Iko poa, although huwa haicount, so be keen. Inaweza kuwa ishaanza na hujui.
Here tuko na msee anataka kutuchapia story yake venye huyu jamaa alishikwa, so wacha tusikie.
Eh? Naweza anza. Okay guys, it's I James Walingo, or ukipenda sana utanitafuta mtandaoni kama Kigogo ya JKUAT. Today I have a story to tell. Kona hadithi ya kusimulia na it's not that way easy as some of you could imagine. Naona? So iko hivi. One day it was a Tuesday, ilikuwa Jumanne. So nilikuwa nimetoka shule jioni na chill kwa barabara, nafanya mambo yangu, najaribu ku create content. All of a sudden, ilikuwa Thika Road in short. Iko Thika Road. Hadi kuna video nimepost kwa akaunti yangu zinahusiana na pre-detention. So those videos will tell you actually that I was innocent. But now, kumbe nikifanyanga hiyo ujinga kuna makarao wanapita. My friend, waliniangukia wakanishika bure tu bila kukosa.
Ukawekwa ndani.
Mazee nikapelekwa ndani. So sikujua ni nini kinaendelea, but kufika kwa kituo cha polisi nikaambiwa, "Guy, we are recording your statement. You have a criminal offense. You have done what? You have made some kidnapping offense." So yani ile kuchukua picha, nilikuwa napiga picha, alafu sasa nikapiga kwa places unauthorized, like kitu kaa hiyo kwa barabara. So jamaa nikafikiria hiyo kitu itakuwa rahisi. So kuingia kwa kanjo, kwa polisi ndani, nikaambiwa na we polisi wa usiku akaniambia, "We kijana, hatuwezi tukaandika hii statement kama uko hapa, ingia huko nyuma kwanza." So ile kuingizwa nyuma ikakuwa ni kuingia ndani sasa, kuingia cell. He wajamaa, siwezi sema tena cell. Ukiambiwa unaenda cell na hujawahi enda cell, please nyenyekea kabisa usamehewe kuliko uingizwe cell. Cell is not a place to fikiria unaweza enda ukakuwa safe. So nikaingia cell, nikapatana na wasee, ilikuwa somewhere saa 12 usiku jioni. Na ukiingia cell haujui kama ni mchana ama ni usiku, ni giza totoro kila siku. So nikaingizwa huko saa 12. Kwanza nilipata wasee washa dish supper, juu supper wana dish saa 11. Ugali slice na kofi ya cabbage. Napewa kofi ya cabbage unakula na slice ya ugali. So nilipata wasee wamekula supper, wamemaliza. So nikaingia ndani. Ukiingia ndani, kitu ya kwanza wasee wanakuuliza, "Bro, umekosa nini?" Na ukiwaambia makosa ingine ndogo ndogo, like wanaweza kuchukia na wakupige hapo hapo ndani. So mimi nikawaambia wasee, mimi nimekosa kosa kubwa sana, nimeua mtu. So wasee wakaniogopa kwanza, kasema, "He, umeua mtu? Haya, tusimulie ilikuwaje." Kawadanganya ati nimekuwa naendesha pikipiki nikagonga msee akakufa, so nimeshikwa. So I just did that so that at least nikikuwa hapo ndani nisikuwe na like mentality kwamba hakuna kosa nimefanya na nimekuja ndani. And you know it is somehow inakubalika kwamba at least kama umeenda ndani cell, inafaa ukuwe na makosa kubwa kiasi ndio uheshimiwe na hao wasee wako ndani. So nilipoambia hivyo wakani respect. In fact wakanichagua kuwa mkubwa wao. Juu kosa nilikuwa nimefanya ilikuwa kubwa sana, hauwezi yaani ukalichukulia hivyo hivyo. So nikalala ndani. But before sasa tulale ndani, ilifika saa 6 usiku, wakaleta wafungwa wengine ndani. Wafungwa
Serious.
wengine wakamwagiwa, wenye wamelewa, sijui wengine walikuwa wamefanya nini.
So akamwaga hapo kwa kasel, na cell ni room ingine ndogo, you cannot even see your fella. Ni giza totoro kila siku, hata kukicha hadi kukifanya nini huwezi ona chochote. So we kitu unasikia ni masauti tu, na kama kawaida mtu akiingia tunamuuliza kosa. Sasa mi ndio mkubwa wamenichagua. Mi ndo nauliza, bro, umekosa nini? Huyu anasema mimi bwana nimekunywa tu pombe, niko kwa raha zangu, wamenileta hapa, kila mtu na makosa yake. So siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili ndio hiyo ilikuwa Wednesday, sasa mchana ikaisha. Okay, mnaamshwa saa 9 asubuhi kwenda kunywa chai breakfast. Saa 9 ya usiku, let's say so. Hapo ndio mnakunywa breakfast and then mnalala, mnarudi mnalala, mnaamshwa tena saa 2 asubuhi kuchukua roll call, alafu na kuenda kufanya usafi, kumop hizo vitu. Kuna wasee, unajua cell haina choo. Choo ni ndoo, kuna ndoo mmewekewa hapo ndani. So mmoja wenu akihisi haja, anaenda kwa zile ndoo, yeah, anafanyiwa masiara hapo. So hapo ndani mna harufu kali, Mtu anakuja anaachilia shonde hapo na mmejaa hapo, so inabidi hey, but mnavumilia. Yale maji ya kunywa ni yale maji ya choo. Ukienda choo, kuna maji ambayo yanaelekezwa kwenye shimo la choo, yale ambayo sisi huku tunasema ya kuflash. Haya si ya kuflash, hiyo ni tapu imeelekezwa huko na imeelekea kwa mdomo wa choo huko. So yale maji ndio ukitaka kunywa unaenda pale unachota, unakunywa haya, hamtaletewa maji huko. So Thursday ikifika, ndio sasa nikasikia, James, uko wapi? Umekosa nini? Mimi nikamwambia mi sina kosa, nililetwa hapa, si kwamba nilikosa. Nililetwa hapa juu ya kupiga picha. So huyo askari akaniambia, hey, picha peke yake unakaa hapa na watu hapo wamekosa makosa makubwa makubwa. Nikamwambia okay, si mbaya but hivyo ndo nililetwa, so what could I do? Ningefanya aje? So na mimi kaambiwa okay, pack your things and go. Nikashukuru, maana nilijua sijakosa na nikaachiliwa hivyo nikarudi.
I hope mmesikia story ya huyu jamaa wetu, na huyu jamaa mmeona ni kama this man was just arrested for no reason. Na sasa hivi sasa tunataka in case hao kanjo wanaweza patikana, in case wafanyiwe kitu bana, huyu jamaa hivi akakuwa ameshikwa hivi bure bure. Sasa umeona ile kushikwa, huyu jamaa ameshikwa amekaa huko hivi, ule huyu jamaa amekonda sana. So you can just confirm with the hands.
Okay guys, I can say this now that I was detained minus a mistake. I don't want, as my friend said, sitaki kukuwa na kisasi. I'm okay, I'm well off, I'm free. You know, hakuna kitu mzuri hii dunia kama kuwa na freedom.
Ah, huwezi acha hawa sasa hivyo.
Wewe labda upande wako, lakini mimi
That is injustice bana.
It's bro, according to me, I see that as ni lesson. No, in life kuna lessons, categories za lessons, so you learn from every experience. So supposing I was not detained, singekuwa na morali hadi ya ku I will tell people, I've been telling people about how life is in the cell. You see? Kuna wasee huko wako na makosa, kuna wasee wameua huko, kuna wasee sijui wamenyang'anya, kuna wasee wamechoma, kuna wasee sijui wamefanyaje, lakini wote wako huko. But it's only requires you and the Lord. Ukishikwa bila kosa, Mungu wako ndiye atakutoa hadi uta imagine vile umetoka. You see? So bro, kisasi